Lakini kikubwa kingine kwa Dodoma, uongozi wa Dodoma ni super. I can assure you. Labda niwape mfano tu ambapo una prove hii statement yangu kwamba Dodoma is super. Tuna manispaa 21 katika nchi nzima. Tuna halmashauri za miji 22. Tuna halmashauri za wilaya 137. Tuna majiji 6 katika Tanzania nzima. Ukikusanya majiji 6, halmashauri za wilaya 137, manispaa za miji 22 na manispaa 21, katika hawa wote Dodoma manispaa ndiyo inaongoza kwa collection Tanzania nzima. Kwa takwimu tu, waheshimiwa mabalozi, ili kusudi ninachokisema muweze kuprove, Dodoma imekusanya bilioni 24.2. Katika mpango wao wa makusanyo ya mapato ilikuwa ni bilioni 19. Kwa hiyo wamekusanya 123.5% more. Dar es Salaam ambalo ni jiji kubwa na la siku nyingi na ambapo mimi na ninyi mabalozi mnakaa, limekusanya kwanza, plani yake ya mapato ilikuwa ni kidogo. Mpango wao ulikuwa ni kukusanya bilioni 16.4, wamekusanya bilioni 15.3. Wamezidiwa na Dodoma ambayo tumeitangaza hivi karibuni tu kuwa jiji. Lakini Arusha ambalo nalo ni jiji la siku nyingi, plani yao katika kukusanya mapato waliweka kidogo, bilioni 13.9, wamekusanya 10.3 bilioni, kwa hiyo ni 74%. Mwanza ambao nao ni jiji la siku nyingi tu, estimate yao waliweka kidogo bilioni 12.5, wamekusanya bilioni 9.3, which is only 75%. Tanga nalo ni jiji la siku nyingi, waliweka estimate ya 18.3 bilioni, wamekusanya 9.1 bilioni, only 49.7%. Mbeya ambapo katika majiji ndio wa mwisho, walipanga estimate ya 9.6 bilioni katika makusanyo yao kwa mwaka, wamekusanya 4.2 bilioni, only 43.75%. Ukishaona katika majiji haya sita linaloongoza katika collection ni jiji la Dodoma ambalo is only halijamaliza hata mwaka kama jiji na limekuwa la kwanza. Majiji haya ya siku nyingi mpaka Mbeya imekuwa ya mwisho. Mnaweza mkaona na ninyi mngependa kuishi kwenye majiji yanayokuwa ya kwanza badala kuishi majiji yaliyo ya mwisho. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi huyu hapa ndugu Kunambi ambaye wanamsema ni mkali. Mimi nampongeza awe mkali na ukali auongeze zaidi, na watakao kuwa wanafanya vibaya wafukuze, ili kusudi Tanzania ianze kujitegemea, na hasa katika mwelekeo huu wa mabalozi kuhamia Dodoma. Hongera sana mkurugenzi na uongozi wa mkoa. Ukiangalia katika manispaa Nataka nitoe tu hili ili kusudi watu tuwe in picture. Katika manispaa 21, manispaa inayoongoza hii Dodoma ni jumla katika majiji, lakini ikaongoza pia katika collection ya manispaa nini, lakini angalau wapo wanaojikongoja kwenye manispaa. Shinyanga ndio inaongoza, imekusanya 84%. Ya mwisho ni manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Na sisi wote mabalozi na mimi tunaishi Kinondoni. Nataka tuhame kwenye hii manispaa ya mwisho, tuhamie Dodoma kwenye majiji ya watu wanaofanya kazi, kwenye watu wenye focus, sio watu waliojaa maneno maneno, wanashindwa hata kukusanya kodi. Katika manispaa 21, Kinondoni is the last, imekusanya only 22%. Katika halmashauri za miji ziko 22, Geita Town Council imekusanya 7.4, zaidi ya mpango wao wa 3.2. Kwa hiyo wamekusanya by 235%. Kwa hiyo ni mara 10 hata makao makuu ya nchi yangekuwa Geita kuliko kuwa Dar es Salaam. Na ya mwisho katika halmashauri za miji katika 22 ni Mbulu, wamekusanya 34%. Na katika halmashauri za wilaya 137 Kibaha ndiyo inaongoza, na ya mwisho kukusanya ni Mbinga, pamoja na kuwa na kahawa na nini, lakini ndiyo ya mwisho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuzungumza haya ili waheshimiwa mabalozi muelewe kwamba Dodoma is special. Kama imeweza kuongoza katika makusanyo ya halmashauri zote,